Asha! Masha! Kuna nini? Asha. Asha mwanangu. Masha. Yeah! Asha. Eh? Talaka? Unajua kama ni mambo ya msiba kumbe ni talaka. Amasha. Wewe nilikwambia mwanangu. Wewe ndio jengi. Leo nimeshangaa mambo ya kuleta aibu kabisa kwenye mji wangu. Nasema hivi. Wewe ndio jengi. Mambo ya talaka kwangu hapana. Amasha. Mamasha.
Be.
Queen, nilikwambia namna gani? Kwamba kukaa na wanawake wenye hawana akili kumbe ni mavi bure kabisa, mavi bure.
Sasa mimi hapo nimefanyaje kuhusiana na hiyo talaka?
Mimi nasema hivi. Naenda. Kwa sababu huyu mtoto hawezi kuja kunidhalilisha mimi mbele ya familia nzima kabisa. Haiwezekani. Mama. Naenda. Mambo mengine mbele.
Jamani, hivi ngozi imechafuka sana. Ni hatari, afadhali wewe leo umefuka. Mimi labda kesho nitafuka.
Alafu unisaidie hata kufomeka kuna niangalia tu.
Leo sijisikii kufanya kazi yoyote. Najihisi mwili uko vibaya leo. Mwangalie chinga huyo anakuja.
Chana naye.
Ah, Shem.
Hey.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Maria. Mambo. Mbona upo hivyo?
Bwana. Kwa salamu yako ni lazima au?
Shem. Anaumwa au?
Je, hata mimi mwenyewe namuona hivi.
Maria. Shida nini?
Toka.
Sasa nitoke na wakati upo hapa?
Wewe jeshi, toka.
Ah, hapana.
Nakwambia toka, nikumwagia maji au? Nimesema toka bana.
Odi. Asha. Sasa hivi. Chukua mkono.
Ongea shida.
Sio shida mpaka lini Asha? Yaani hata kama ni wimbo hata albamu yako imeshaisha. Hata kama ni mashairi jamani. Shida unielewa toka awali. Tunafahamu mimi nakupenda, tunataka ni wewe sasa hivi umekuwa singomaza, au sio? Na mimi siwezi kukubali kwa kasi ngomaza. Fanya kuchukue tu na nikaishi na wewe. Unavokaa hapa nyumbani kwa wazazi wake, wewe ni mtu ambaye uko umeshakuwa mwanamke kuolewa. Ni aibu, mimi hata nikutoe aibu kwa majirani zako. Nikutoa hapa mimi nikuweke ndani tu.
Hivyo unachizika?
Ha?
Mie na wewe.
Eh.
Hivyo wewe haujuagi kukataliwa?
Ah, mimi naweza nikakushauri, unaweza kunipa nafasi kwa sababu gani? Wewe ni mtu ambaye ulikuwa umeshaolewa. Unapokaa hapa utachekwa na jirani, utachekwa na watu baki.
Inakuhusu nini?
Ah, mimi vinanihusu kwa sababu bado nakuhitaji, nakutaka, na mimi nakupenda tu. Asha, angalia. Fanya kuweke ndani.
Mie nishakwambia sikupendi.
Eh?
Sikuhitaji. Na uone kama ndoto ya mie kuwa na wewe.
Eh?
Siko wapi? Mie sikupendi.
Lakini Asha.
Eh, sitaki. Naomba utoke.
Eh? Kwa hiyo
Naomba utoke.
Asha.
Hivi unisikia?
Lakini Toka.
Eh, toka. Eh, toka. Mimi suruali toka.
Kwambia sikupendi.
Eh?
Sikuhitaji.
Mm.
Na uone kama ndoto ya mie kuwa na wewe.
Eh?
Sio wapi? Mimi sikupendi.
Mjomba. Mjomba.
Ah, anko. Vipi?
Mkono.
Nasikia mwili vibaya sana.
Mwili. Unajihisi nini?
Ah, sijui kama tu uchovu uchovu sijui. Nimelala vibaya sana leo huko.
Niskote mara moja basi sokoni.
Naingia sokoni. Mjomba sitoweza mimi nitakuita wewe nisikupe wala hata nikaoge basi.
Unataka niende peke yangu tu?
Nitakuja mjomba, nakuja lakini nasikia mwili vibaya.
Eh. Basi ukimaliza kuoga utanikuta.
Haya mjomba, mjomba.
Sawa?
Hamna shida.
Ah, mzee.
Ah, mtu mzima chinga huyo.
Ni aje?
Ah, fresh mwanangu. Kama nakwenda.
Mzee nimekukuta faza.
Ah, mwanangu. Mimi nipo mwanangu bwana, nimechili tu hapa.
Kweli?
Eh, mwanangu.
Naona una mawazo mawazo sijui nini.
Ah, mwanangu, yani mambo hajakaa mraba mwanangu.
Ah.
Ya hajakaa kabisa.
Ah, sasa brother, nimekuja kwa jambo moja na nadhani kwamba unajua.
Ndio.
Eh? Maana dili lishaisha. Kwa hiyo nahitaji laki yangu sasa. Kwa sababu nataka nikuongeze mtaji kidogo.
Unahitaji?
Eh?
Unahitaji nini?
Laki brother, laki. Ile hela si dili ishaisha.
Unahitaji kwa sasa.
Ah, si dili ishaisha brother, lakini
Dili gani imeisha? Hebu funguka basi nikuelewe, dili imeisha dili gani kwanza?
bro, wewe uliniambia kwamba ni nani nifuatilie Asha. Sheelewa vizuri. Na tayari dili lishaisha. Kwa hiyo nipe changu niondoke.
Afu dogo bado unanichanganya unajua hivyo. Sasa dili gani kwanza na mimi na wewe mbona ulifafanui bwana, hebu funguka sasa.
Bro, tusizinguane. Sheelewa vizuri. Nasema hivi, dili ambalo ulinipa kuwa nimharibie Asha ndoa yake, na tayari Asha akashatoka kwenye ndoa yake. Kwa hiyo ninachokitaka hapa hela yangu.
Sasa kumbe usio muelewa. Mimi sio mjinga, nicheze dili kwamba eti Asha achike. Mimi nina akili ya kucheza dili Asha haje kuwa mke wangu.
Kwa hiyo nipe hela yangu.
Sasa yumo ndani. Zani sasa. Dogo acha uchuro dogo na kuonga hela mimi. Mimi wewe fanya kama sasa sikiliza. Kama unataka pesa, nenda kwa na Asha, Asha siko kwao. Sasa umeharibu. Ameenda kwao. Basi mshawishi tena aje kwangu sasa nimchukue sasa nimweke ndani sasa.
Sasa nasema hivi, sitoki hapa bila hela yangu.
Dogo sikiliza, wewe bado mdogo mwanangu, wewe usikonibabaisha mimi. Mimi ndo baria. Nakwambia vidogo, mimi sio mshamba eti nitoe hela zangu nikupe wakati mimi mwanamke sijampata hapa. Kama unahitaji pesa zangu za mfukoni mwangu, tafuta Asha njoo naye hapa. La sivyo dogo hapa ulambi nyoka lambi unga. Afu potea mbele yangu mwanangu.
Sasa sikia.
Toa kiwingu hapa.
Wewe unajifanya mjanja?
Tuna feeling zao.
Ah, wewe unajifanya mjanja? Unajikuta nunda sio? Sasa mimi nitakuzingua.
Mimi mwenyewe jembe mwanangu.
Mimi nitakuzingua. Sasa nasema hivi, nisikie kwa umakini. Nitakuharibu. Nitakuua bro. Hela naipenda hiyo, nitakuua. Nimemaliza.
Dogo ajua anaongea na nani? Master planner huyo. Nitakuharibia. Mbwa mmoja wewe.
Karibu.
Oh, karibu.
Karibu.
Vipi?
Fresh. Karibu.
Wewe mzima?
Karibu tukae kwanza.
Ah, mimi sikai. Nilikuwa naomba maji niende msalani.
Ah, maji.
Eh. Ah, tumbo yanasumbua.
Unaharisha.
Ah, sio vile.
Nikwambie kitu kimoja, sawa? Bora nimekukuta. Shaelewa vizuri. Nataka hela yangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Shaelewa. Nishamaliza dili yenu, kunilipa hela hamtaki. Shaelewa vizuri. Nisikie kwanza. Natoka kwa jamaa yako sasa hivi, naenda kumdai hela yangu hataki. Shaelewa vizuri. Nimemaliza dili yenu. Oya. Sasa ni hivi, sikia. Hii issue ishamalizika, nataka hela yangu. Sawa? Nataka hela yangu. Nyinyi mlinifanya mimi kuingia kwenye dili ambayo ingeathiri maisha yangu. Shaelewa vizuri. Nimeamua kuvunja ndoa ya watu kwa ajili yako. Tena jamaa yako wewe. Ko nataka hela. Msiponilipa hela yangu, nyie ama zangu ama zenu. Mbavu.
Karimu.
Naam.
Asante ndugu yangu.
Haya, kuna shida.
Sasa kwa nini hapa?
Shezo mmoja hivi amekuja hapa na makelele kelele, haeleweki. Nilishindwa hata kumuelewa.
Ndugu yangu. Inawezekana hapa kulikuwa matatizo makubwa, maana nimesikia hapa amefoka, amebweka mpaka mwisho.
Na ndio maana nikwambia hivi havisikiki, hata mwenyewe sijavielewa kama ameongeaje.
Sawa, asante ndugu yangu.
Haya bwana, tutaonana.
Kwa siku nyingine.
Haya.
Nenda wapi?
Hodi. Asha.
Karibu mwanangu.
Asante.
Marhaba. Ndio kilichomleta. Mwanangu, karibu kwanza.
Asante, nimekaribia.
Naona umefika leo, sijui kilichokuleta sana.
Sawa baba. Mimi kilichonileta hapa, nimekuja kwa ajili ya kile nilichokitenda kwa Asha mke wangu. Ni kama tu kulikuwa shinikizo fulani ya kifikra. Nilichokitenda kwake si kizuri, maana kilishangaza ulimwengu mzima na kimewaweka watu wote kunungunika. Basi nimekuja hapa leo baba pamoja na mama, nisamehewe na Asha mke wangu anisamehe pia, na zile talaka nilizoziandika na si baba munipe nazo nizichane hapa mbele zenu, nami unipatie mke wangu nirudi naye. Nilitumia maamuzi ambayo sio maamuzi ya busara. Haya nayaleta hapa sasa ndo maamuzi yangu.
Sasa mimi Mama Asha,
Hivi Baba Asha alichokifanya huyu, sawa, familia yetu hapa kwenye huu mtaa sote ni aibu tu. Sisi ndo tunaonekana hatujui kumlea mtoto, sawa. Umemwandikia mtoto talaka, sasa hivi yuko hapa nyumbani. Sisi ndo tumeonekana hatuna maadili kabisa ya kidini. Mimi hicho sikubaliani nacho.
Mama, na si samahani.
Hapana, hapana samani, kwa sababu sisi kwa maadili ya Kiislamu hamna shida.
Niko chini ya miguu yenu.
Sisi Kiislamu kabisa, mtoto akiolewa akapewa talaka mara tatu, inapashwa aolewe sehemu zingine tena, atoke ndani ya nyumba apewe talaka, ndo uje umchukue. Ndo sheria ya kwetu sisi Kiislamu. Sasa na kwa hiyo hapa huna jambo lolote,